Tulizishuhudia video clip chache kupitia Insta story ya Harmonize, namna ambavyo alikuwa akimkabidhi Skales ile cheni ya Konde Gang mara baada ya kutua tu Lagos kwa mara nyingine tena. Tunafahamu namna ambavyo Harmonize amekuwa akifanya kazi na Skales mpaka kumtangaza kama ni moja kati ya wasanii ambao atakuwa anasimamia kazi zake kwa upande wa Afrika ya Mashariki. So hivi ndivyo ambavyo ilikuwa, lakini mapokezi kidogo ya namna ambavyo Harmonize alipokelewa kipande kile pale hayakuonekana sehemu yoyote. Hivi ndivyo ambavyo mshikaji wa karibu wa Harmonize Skales ameshare hii video clip ambayo inaonyesha namna ambavyo aliwapokea Harmonize na Konde Gang kwa ujumla, kuwakaribisha kwake, kuonyesha namna ambavyo anaishi, lakini kuwapeleka pia sehemu ambayo wao Harmonize na Ibra, Country Boy pamoja na wengine ambao wamesafiri safari hii ya Nigeria, sehemu pa kuweza kufikia. So hivi ndivyo ambavyo ilikuwa, namna ambavyo Harmonize ana flex kipande cha Nigeria. Nitaendelea kukusogezea hapa kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari, na maoni yako ni muhimu sana kwa mapokezi haya ya Skales kipande cha Nigeria, kumzungusha around anapoishi na vitu vingine kama hivyo, lakini pia kwenda kumtafutia sehemu nzuri ya kupoa kwa ajili ya hii wiki au wiki mbili ambayo atakuwa kule Nigeria kwa ajili ya kumalizia album yake. Shuhudia haya matukio, lakini maoni yako ni muhimu sana, tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. DSTV ndio jambo ambalo unapaswa kulichagua sasa hivi. Kusupport cha nyumbani ni kitu kizuri sana. Fanya hivyo kuwa mwanafamilia wa DSTV ili uenjoy burudani tofauti tofauti kutoka kwao, kama bado sio mwanafamilia. Lakini kama ni mwanafamilia wa DSTV, uendelea kuenjoy tu burudani, jiunge na kifurushi chako ambacho kuna offer pia ndani yake kibao kibao kutoka DSTV. Asante kwao, asante na wewe pia ambaye unatufuatilia kila siku SamMisago TV kwa ajili ya kuhabarika.